Hello hello bakunzi ba Eric Burundi TV, mudukurikirana ko bukeye ko bwije. N'umunsi twakora mu rukino rwa Aigle Noir. Aigle Noir yahuye na ekipe yitwa Magara Young Boys. N'umunsi Aigle Noir ikaba itahukanye itsinzi. Ndi kumwe n'umukinnyi wa Aigle Noir agira tubwire ingene vyinshi mu rukino rwabaye. Brother, ni mpore.
Hapana.
Salama salama bro.
Salama salama.
Naona lugha ya Kirundi inakusumbua sana bro.
Yeah.
Yani kwa napenda watazamaji wa Eric Burundi TV waweze kufahamu wewe ni nani ambao tuko naye kwa muda wa leo.
Okay, mimi ni Beni. Mimi ni Beni Mugenzi kutoka Congo.
Beni. Kutoka nchi gani bro? Kongo.
Yes.
Kongo wanacheza Aigle Noir FC, timu ambayo imechukua ushindi. Hii ushindi wa leo umechukuaje bro?
Kwa ushindi ya leo ilikuwa ushindi moja ilitupatia pika one step again because tulikuwa un peu mu mashida, tulikuwa mu difficulté ya kwenye tulikuwa ukiangalia mu position mat mu classement place tulikuwa, lakini ushindi ya leo imetupatia nguvu tena ya kuongezea ingine nguvu kwa nguvu juu ya kuatamia match ingine inafuata.
Ya Premiere Division mpo namba ngapi bro?
Mu première division tupo saizi gizi match ya leo tumeifunga, tumekuwa mu fasi ya tano.
Fasi ya tano.
Yes.
Leo mmeingia kwenye fasi ya tano na inatakiwa mkae kwenye fasi ya mbili, ya pili ili muweze kuwa kwenye list ambayo ni kubwa sana, lakini hamjaweza kuwa kwenye list ya pili. Changamoto gani ambayo mnakumbana nazo ili msiweze kuwa kwenye top 5?
Okay, football is a reality. Football is a reality and tunapiganisha sana kutafuta tuingie mu even first plus, even ya kwanza juu tunatafuta kombe. Kama havikushindikana tupate kombe, meme fasi ya pili tutapambana, tutafanya biote mu mechi zimebakia, tutafanya biote juu tuchukue ile fasi ya pili.
Ya Aigle Noir ni ekipe ambayo ipo juu, ambayo ina uwanja mkubwa sana nchini Burundi.
Ndio.
Kwa nini msichukue nafasi ya kwanza wakati mpo nafasi ya kwanza kwenye uwanja mkubwa?
Okay, bon, ndio maana nilisema football ni reality. Tunaweza tunapanga hivi, lakini Mungu anafanya vyake mu namna nyingine. Lakini mahitaji zetu tunataka tuchukue ile fasi ya kwanza, tuchukue kombe njo amu yetu, lakini reality imetokea, pengine tunawaza pengine na Mungu anapanga vyake.
Ya Aigle Noir ni ekipe kubwa.
Yes.
Ya wewe kuchukuliwa uchezee Aigle Noir ni kwamba wameona umuhimu wako kuwepo kwenye ekipe hii, kwenye timu hii. Sasa kitu gani ambao unachojivunia wewe ndani ya ekipe hii hapa Aigle Noir?
Bo, unavuna kwa juu Aigle Noir ni ekipe kubwa gizo nasema ni timu kubwa ndani ya nchi Burundi. Na mimi kama mchezaji si mawazo yangu sio kucheza tu mu Aigle Noir. Najua Aigle Noir ni ekipe kubwa, lakini mimi nataka nichezee Aigle Noir kutoka tena nitoke nje niende.
Unatamani kuchezea timu gani bro?
Yeah, all team out of Africa.
Yanga, Simba.
Yes, of course, if the opportunity comes, there is not nothing is bad to go.
Ya kitu gani ambao unachotamani kuona timu yako imefikia kwenye ndani ya mwaka huu?
Ya hii mwaka tuko tunajitahidi tufanye biote na naona bini biko kidogo kidogo vya mbaya, tutatafuta gizi tuichunguze ile makosa juu tutafute tufike kwa malengo zetu.
Kumalengo.
Yes.
Umetoka Kongo umekuja Burundi.
Yeah.
Kitu gani unajivunia ili wakutoe Kongo wakati Burundi? Kitu gani ambao unaona ni kitu cha muhimu ambao unacho mpaka wakulete hapa uchezee timu kubwa kama hii?
Bon, ile siwezi sema kwangu parce que mimi ni mchezaji, ila ni what I can say, the trainer, coaches and the staff ndio wanaona viniko mwangu ndio inafanya kama niingie mu ekipe kubwa.
Football kama wewe, football ya Burundi unaionaje? Mpira wa Burundi unauonaje?
Kwa mpira Burundi ni safi, mpira Burundi sio mbaya, mpira Burundi ni mzuri, ila kuko vitu kidogo kidogo tu tutafuta itengeneze juu tena ipande tena grow up.
Bro, big up sana kuitwa ndani ya Aigle Noir.
Thank you so much.
Kile kitu nataka nikuulize, mchezaji gani ambaye kwenye timu yenu unaona ni mchezaji muhimu sana ambao unamuona huyu hapa nikimkosa kwenye uwanja naweza nikajiona mtu ambaye nimekosa baadhi ya vitu?
Okay, mu timu kuna kuwaga mchezaji, kuna kuwaga sky inakuwa na star wa ekipe wa timu. Saizi mu timu zetu naona tuko na Ndome Menayame. Ndome Menayame wa midfields ni wa muhimu sana mu ekipe yetu. Ni na ngambo ya defense tuko na Chris Mbede. Tuko na wale bajori wawili. Ukiangalia mu midfields tuko na Ndome Menayame anatusaidia sana, na ukiangalia nyuma sana Chris Mbede naye anatusaidia sana.
Big up sana.
Say thank you.
Unaona kwamba hao hapo ni watu wa muhimu sana.
Bo sio kusema muhimu sana kuzidi wengine, lakini ni wa muhimu
Wa muhimu kufunga, kuelekeza mambo.
Kwa kufunga na kukufunga goli na kukuzibia kwa nyuma.
Okay, ligi mpira wa leo mmeshinda zaidi ya magoli 2-1 bila shaka. Nadhani ndio hivyo. Mmefunga goli 2-1.
Ndio.
Kitu gani mnajivunia kwamba mmeshinda hao, mmewazidi nini?
Bon, ila tu ni understanding.
Understanding ya timu zetu na upendo ya timu zetu tuko nazo, sio kusema kama tuko hatari kwa zidi, no. Ila just we have love, I guess, among us and tunacheza with a complementarity. The reason why we have taken this result.
Okay, asante sana bro.
Thank you.
Nashukuru sana kwa muda wako ambao umetupatia.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante.
Hiyo watazamaji wa Eric Burundi TV, nilikuwa na mchezaji mkubwa sana wa Aigle Noir The Fighters. Tumeongea mambo mengi sana, mtazamaji mengi mmeyasikia, na huo ndio uwanja wa stadium ya Aigle Noir. Unaitwaje? Ni stadium ni Nkurunziza Peace Park Stadium.
Peace Park.
Ni uwanja mkubwa sana ambao uwanja tunajivunia Burundi, tu uwanja mzuri sana. Yani kuwa na mchezaji mkubwa sana. Namba ngapi bro?
Namba 7.
Namba 7, kiungo namba 7, si ndio hivyo anazungumza. Tulikuwa naye tumezungumza maneno mengi, amesema anachojivunia kwenye ligi na yeye anachojivunia kuwa ndani ya Aigle Noir The Fighters ni kwamba ni mchezaji mzuri anajitahidi, sio kwamba wengine ambao amewataja kwamba ndio wanajua zaidi, ila na wao wako kwenye idadi ya wachezaji ambao wanaojua. Yeah, tutazidi kuongea na wengi, ila tunayemtaka ni captain wa team pamoja na kocha wa team, tuzidi kuongea naye. Asante sana brother.
Sawa sawa, asante sana na namshukuru Mungu sana kunipatia bao moja siku za leo na namshukuru.
Umefunga, umeingiza ndani waya bro.
Ndio, nimefunga leo.
Asante sana bro.
Asante sana.
Kutuwakilisha. Umetuwakilisha mkoa wetu, umetuwakilisha yaani province yetu, umetuwakilisha sana.
Ndio.
Umeweka vizuri sana, bao moja kuingia ndani ni jambo la muhimu sana.
Ndio. Asante sana.
Yeah.
Na bao la ushindi ilikuwa mimi.
Yeah. Mtazamaji wa Eric Burundi TV, tulikuwa na mchezaji ambaye amejipatia goli la ushindi dhidi ya Magara Young Boys. Na tuzidi kupata wengine, tutaongea nao vitu vingi, ila kikubwa ni kwamba ni ekipe yetu, ni nchi yetu, ni ligi kubwa nchini Burundi, Primus League. Asante sana, tunashukuru sana na chao.